Kauli hiyo ameitoa wakati anazungumza na wazazi, wanafunzi na wadau mbalimbali wa elimu katika sherehe ya kuaga wanafunzi wa shule ya msingi Al Faruq na shule ya sekondari Al Siddiq zilizoko mji mdogo Ilongero hapa mkoani Singida. Kiongozi huyo amebainisha kuwa taasisi za dini zinasaidia kwa kiasi kikubwa kutoa elimu bora inayozingatia maadili na hivyo kuchangia katika malezi ya vijana wa Kitanzania ambao ni tegemeo kwa taifa la kesho.
Kwa hivyo nichukue fursa hii kubwa kuwapongeza uongozi wa shule zetu hizi kwa kazi hii nzuri ya malezi ya kiimani ambayo wanawalea watoto wetu. Mwenyezi Mungu alipoamrisha Iqra, ametuambia tusome, na hapo kwenye kusoma ndio tunapata madaktari, tunapata mainjinia, tunapata waalimu, tunapata watu wa namna zote, lakini wanaomfahamu Mwenyezi Mungu hawatafanya dhulma huko.
Shule yetu inafundisha maadili. Tunaomba watu wakaishi kwa tabia nzuri, hasa wale ambao wanamaliza, lakini isiwe kidato cha nne ndio iwe mwisho wa kusoma au darasa la saba iwe mwisho wa kusoma. Bado mnahitajika kuendelea ili kusaidia jamii.
Kwa upande wake, Shekhe wa wilaya ya Singida Vijijini, Sheikh Ibrahim Adam Tandu, amesisitiza dhamira yao ya kuendelea kuboresha mazingira ya elimu katika maeneo mbalimbali katika wilaya hiyo, akisema kuwa juhudi za kudumisha maadili mema zitasaidia kuimarisha jamii kwa ujumla.
Kwamba tuwe na vituo vya malezi ya watoto kabla maeneo mengine hatujafikia kwenye shule, angalau vipindi vile ambavyo vipo vya shule vya malezi katika masomo ya dini pia vifuatiliwe, vizingatiwe na visimamiwe kwa ajili ya kupata vijana wenye malezi mazuri. Lakini hata hivyo tunahimizana angalau kila eneo liwe na shule kwa ajili ya malezi mazuri ya watoto wetu kwa ajili ya jamii ya baadaye.
Nao baadhi ya wanafunzi kutoka katika shule hizo walikuwa na haya ya kusema.
Kwa mfano tumefunzwa malezi bora katika familia zetu, fiqhu pia tumejua namna ya kuswali, yani maana hapa tulikujaga tumekujaga hata tujui kuswali wengine.
Hii elimu tunaoipata tuweze kuifanyia kazi huko tunapoenda, maana tunamaliza shule huko tunapoenda mitaani tuweze kufanyia kazi, kama tuweze kuwakilisha vizuri kama si wanafunzi tuliosoma dini katika shule ya Al-Siddiq Al-Faruq, na tuweze kuitangaza. Na pia wanafunzi wengine tunaoacha tunaomba waendeleze juhudi mbalimbali ili wenyewe waweze kufikia malengo yao kama sisi tulivyofikia.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.